Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin abil qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu fadli qiyam laylatil qadri wa bayani arja layaliha. Mlango huu wa fadhila za kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri, wa bayani arja layaliha, na kubainisha iliyotarajiwa zaidi katika masiku yake, katika huo usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao unatarajiwa zaidi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalna fi lailatul qadri, inna anzalnahu, au sio?
Inna anzalnahu.
Wangu umeandikwa inna anzalna, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Hii wale wenye Dalil Falihin imeandikwa inna anzalna, atie he mtu inna anzalnahu, na hiyo fataha isimamishwe kama ni nasba. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Imeshushwa mpaka kuletwa katika Baitul Izza, katika wingu wa duniani hapo, katika mbingu hiyo ya duniani hapo, kuna pahala panaitwa Baitul Izza. Imeshushwa jumlatan wahidatan, imeletwa hapo, kisha tena akashushwa kidogo kidogo kwa mujibu wa minasabati iliyoafikiana na kuteremsha kwake Qur'ani kama hiyo, sawa. Naam, lakini jumlatan wahida kutoka huko Lahul Mahfudh mpaka Baitul Izza ndio siku huo, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Naam, katika usiku wa cheo, usiku wa cheo. Ndio anasema biinzali, kushushwa kwake Qur'ani, fiha, ndani usiku wa jumlatan yote, min al-lawhi al-mahfudh. Tazama hii chapa ina matata hii imeandikwa min al-lawhi al-mahdhufi, ndio min al-lawhi al-mahfudh. Bana lawhi al-mahdhufi vipi? Mahdhufi itakuwa mnakuondoshwa kama mambo ya hadf. Hii chapa hii bana, Allahu akbar. Min al-lawhi al-mahfudh, min al-lawhi al-mahfudh, sio al-mahdhuf, ila baiti al-izza, mpaka baiti al-izza, fi samai dunia, katika hii mbingu ya dunia. Thumma nazala, kisha imeshuka mufassalan, kwa kupambanuliwa, biadi bihasabi alwaqi, baada ba'du, thumma nazala mufassalan ba'du, kisha ikashushwa mufassalan baada hapo, bihasbi alwaqi, kwa kiasi cha kwa namna ile ya kutuka. Halafu ikaenda wama adraka ma lailatul qadri, ndani ya sherehe ikaandika nini ambacho kimekujuza kimekujulisha wewe nini huo usiku wa cheo. Ta'dhimu nishaniha, ta'dhimu na nishaniha, kwa sababu ya kuadhimisha jambo lake Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, usiku wa cheo, khairun, ni bora, min alfi shahri, kuliko miezi alfu. Ay min alfi shahri laysa fiha Lailatul Qadri, miezi alfu ambayo haina ndani yake Lailatul Qadri. Ay alamalu fi tilka layla, kufanya amali ndani usiku huo, afdalu, ni bora, min ibadati alfi shahri, kuliko kufanya ibada ya miezi alfu, laysa fiha tilka layla, ndani ya miezi hiyo hakuna usiku wa cheo wa Lailatul Qadri. Tupo. Nazalat hadhihi alayatu, imeshuka aya hii hina dhakara sallallahu alaihi wasallam rajulan min bani israila laysa labisa silaha fi sabilillahi alf shahr. Anasema hii imeteremka, anasema imeteremka aya hii wakati alipotaja Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kumtaja mtu katika Bani Israila. Mtu alikuwa na nini? Labisa silaha, alivaa silaha, silaha hizi za kupigania, Fi sabilillahi alfa shahri, miezi 1000. Jamaa anavaa yuko na silaha fi sabilillahi, anapigana miezi 1000. Tupo? Naam. Faajiba ashabuhu min dhalika, wakastaajabu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullah alaihim, wastajabu min dhalika, na hilo. Watakasarat ilaihim amaluhum, na zikawa zimefupilizika kwa watu kama hao amali zao, au kwa wao amali zao zimefupilizika, maana hawana amali wanajiona. Fautu lailatan hiya khairun min muddati dhalika alghazi. Fautu lailatan, wakapewa basi usiku huo, hiya wakapewa ndani usiku huo, hiya usiku huo, khairun ni bora, min muddati dhalika alghazi, kuliko muda huyo jamaa aliyetundika silaha katika mwili wake akanapigana miezi 1000, ambao usiku huo Mwenyezi Mungu kautoa kwa sababu ya Mtume sallam. Mtume ni bora na katoa na usiku uliokuwa bora ndani ya umma wake huu, tena umo ndani ya mwezi uliokuwa bora, mwezi mtukufu Ramadhani. Usiku huo ni bora, mtu akifanya amali atampita yule atundika silaha miezi 1000 anapigana vita fi sabilillah. Wal asahu, na kauli iliyokuwa asah, annaha, kwamba hii Lailatul Qadri min khasaisi hadhihi al-umma, ni katika khasaisi za umma huu tu imehusishwa nayo Lailatul Qadri, umma huu, umma zilizopita walikuwa hawana usiku huu. Kwa hivyo tujijue kwamba tuna neema kubwa kweli kweli. Wewe katika si lazima kuiona, ikiwa umewafikiwa kila Ramadhani unaopata usiku huu unafanya kheri, oh, kwa mbali kweli kweli wewe. Umefanya ibada kama miezi 1000 wewe. Kwa wewe usiku kama ule umetoa sadaka, usiku kama huo umeswali, usiku kama huo umesoma Qur'ani, usiku kama huo umefanya hisani, utenda wema wazee wako au ndugu zako au mkeo au watoto wako au jirani yako, usiku kama huo umekaa itikafu, usiku kama huo umefanya khairi nyingi, umetoa elimu, umesomesha elimu, umefanya, umeenda kusoma wewe elimu, umesoma tafsiri ya Qur'ani, umesoma Qur'ani sana ndani usiku kama huo, basi khairi hiyo sawa sawa na miezi 1000. Tayib. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, usiku kama huo tanzilu manake tatanazzalu, tanazzalu manake tatanazzalu, wanashuka almalaika, almalaika malaika, waruhu, arruhu manake Jibrilu, Jibrilu au darbu min almalaika, au sampuli mfano katika malaika arruh. Kauli ya nguvu ni sana Jibril alayhi salam, pia anashuka ndani ya usiku anakuja ardhini. Wengine wanasema ruhu ni malaika mkubwa, anafika juu huko mbingu ya saba, ashuka mpaka chini ardhi ya saba. Akianza kumsabihi malaika huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wote kwa mbinguni wanapomoka, wanaanguka kusujudu. Ana uso 70, nyuso hizi nyuso 70, kama si 70,000 nimesahau nyuso 70, alafu kila uso una midomo 70, alafu kila mdomo na ndimi 70. Piga hesabu mwenyewe tena. Akianza kumsabihi Mwenyezi Mungu akitoa tasbihi, malaika wote wanapomoka chini ardhini, wanapomoka kwenye walikuwa mbinguni, wanapomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na ukubwa wa Mwenyezi Mungu sio tasawiri na akili yako. Mkubwa Mwenyezi Mungu ndio ukasema ndio mkubwa katika kufanya labda mkubwa amri, akitaka kufanya jambo anafanya. Wewe tazama hivyo viumbe tu alivyoviumba, tosha kumtambua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Majabali haya tunataka shangae na majabali. Angalia hizo mbingu tunaambiwa hazina nguzo, angalia ardhi iko kwenye maji, kwa nini haitumbukii majini? Tumchezo kumalizika ulimwengu mzima, hii kura ya kuratul alam yote iko kwenye hewa. Hizi ni sayari zote zikufanyia ziporomoke. Kwa hivyo mtu atambue kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim fiha, wanashuka ndani usiku huo, lakini wanashuka kwa amri ya Mola wao, si kama wanajishukia tu. Ma'inuzuli baraka warahma, wakishuka wanashuka pamoja na baraka na rehma. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema almalaikatu fil ardi tilka laila aktharu min adadin hasa. Allahu akbar. Malaika katika ardhi katika usiku huo wengi kuliko idadi ya hasa. Hasa ni nini? Vijiwe vidogo vidogo vya mchanga.
Kuliko idadi yake. Sasa wewe unaweza kuhesabu malaika? La ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi ya malaika isipokuwa Mwenyezi Mungu. Haikutajwa kwenye kitabu chochote, sio kama kuna kitabu kimetajwa idadi ya malaika. Na kila mtu ana malaika 10. Malaika wao vipi tutahesabu sisi? Kila mtu katika sisi ana malaika 10, sio wawili wale tuliokuwa tumesikia siku zote kwamba kuna kulia na kushoto. 10 malaika unao, alafu wanapishana. Kipita masaa 12 natoka huyo anaingia mwingine. Wewe unajua uko peke yako, kumbe kuna malaika. Alafu mfahamu bwana, kuna malaika wengine wanakulinda wewe usidhuriwe. Na malaika anakaa kwenye mdomo wako hapo anakulinda, lao umelala kinywa wazi, nyoka siingie mdomoni mwako, anakulinda malaika huyo. Kuna malaika kila mmoja na kazi yake. Haya, wa an Ka'b al-Ahbar rahimahullah anasema la tabqa buq'atan la tabqa buq'atun illa wa alaiha malakun, hakuna kawanda lolote ila hapo yuko malaika. Yadu lilmu'minina, anaombea waumini, walmu'minati, waumini wanaume na wanawake, siwa kanisatan au baiti narin au wathanin au madhin fihi najasat au sakrani au jarasi. Wako kila pale isipokuwa pale ambapo kuna kanisa hakai malaika, au baiti nari, kuna nyumba ya moto, nyumba ya moto, nyumba yenye moto. Sasa Allahu alam, ni watu ambao wanaabudu kama majusi au mkusudiwa moto moto tu kuwepo mjadala ndani ya nyumba, au wathanin, au nyumba ya wathani wenye kuabudu masanamu, au maadhi fihi najasa, au pahala penye najisi, hapo hakai malaika, au sakrani, au pahala kuna mlevi, au jarasi, au kuna kengele. Tena nyumba zote baniani ndani ya vikengele vyake, nyumba za vikengele vikengele. Utakuja mushkili, je, hizi kengele za nyumba hizi inaitwa kama munabbe na nini na zina sampuli ya kupiga hodi ndani ya nyumba. Na kengele nyingine siku zimetoa assalamu alaikum. Waona bora bwana wasitutie katika mashaki, wakaamua kutoa kengele namna hiyo. Hiyo ihtiyata kutoka shetani. Haya. Wa Jibrilu, na tena Jibril alayhi salam, la yadau ahadan illa safahahu, hamwachi mtu yote ila anapeana naye mkono. Sasa wewe tena utasema atawapa mkono waumini wote walikuwa ardhini, atawapa mkono waumini wote walikuwa ardhini. Kwa nini siwezekani? Sinawezekana bwana, ni amri ya Mungu bwana, hawakuteremka juu ile kwa amri ya Mungu, na hii anayofanya pia ni amri ya Mungu. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Itakuwaje tena shindikani? Itakuwa tu atawapa mikono waumini wote. Je, wanaume na wanawake? Wallahu a'lam. Hapo andika na pia ni mikono na yote, la yadau ahadan, hamwachi yote ila safahu, pia naye mkono, au anapeana mikono na hao malaika wenzake labda pia anakwenda na waumini bwana, sio malaika wenzake. Maneno yakuja mbele nzuri. Anasema faman iqsha'arra jilduhu, yule ambaye ngozi yake imekwenda simbimbi, kasisimkwa, umefahamu, kajisikia anasisimkwa ndani ya usiku ule wa Lailatul Qadr. Wallahi mambo makubwa sisi tunasikia tu. Faman iqsha'arra jilduhu, ile ngozi yake imesisimkwa imekwenda simbimbi, alafu waraqa qalbuhu, na moyo wake ukalaini, wadam'at ainao, na macho yake akatoa machozi. Famin athari musafahati, ni katika athari ya kupeana mkono sa Jibril. Basi mara utakuja kuona mambo siku hiyo, muona mtu mara analia, mara anajitikisa, kisha baada habari kama hizi, mara anajitikisa tikisa hivi na nini, naisikia tu mwili wangu ngozi inanicheza, nasikia na machozi tu yanaponyoka ponyoka, na pia naisikia moyo wangu mko laini. Nini? Nimesikia hadithi Sayyidina Jibril akipeana mkono, anapeana mkono na watu wote waumini ndani ya usiku kama huu. Basi siku leo ndio usiku wa Lailatul Qadri, najisikia mimi nimekuwa hivi, hiyo nimepewa mkono. Haya mazungumzo kawazungumza tena nani? Sultan al-Ulama Al-Habib Salim Shatri rahimahullah, kazungumza hivi, peana mkono wanatakiifu wote, anapeana mkono na waumini, anawapa bishara waumini. Kwa mmoja nifuatana naye siku moja usiku Ramadhani, nenda kuswali msikiti mmoja witi huko, mara kashika mkono kaanzia, hukuona? Ambia sikuona. Nini? Hukuona kweli? Ambia sikuona kweli. Wacha maskhara yako. Maskhara gani? Sikuona nini? Nimeona wapita kitu hapo juu.
Kitu gani kimepita? Sijui vile vimondo vile vile juu. Mimi sikuona bwana. Ah, nini sasa kwa nini? Ah, sio Lailatul Qadr, sijui naambia sijui wallahi. Sijui mimi kama Lailatul Qadr nini kwani? Ah, sijui nyota ya jaha, sijui nikamwambia sijui mimi nyota ya jaha wala ya nani wala ya nani. Ili mradi vitu kama hivyo basi mtu anataka hasa kuna siku hizi watu wanajisemea maneno mengi kwa kweli. Ndio maana nasikia story anasema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi hivi kweli ndio kamuona, basi ni kweli kamuona, lakini hajamuona. Kitabu hichi tumesoma makosa makubwa kwa kweli, mtu kuzua uongo kama huo, maanake ndoto anazileta ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye akajidai kwamba kamuona Mtume, kamuota Mtume sana, kumbe kumuota na kwa ulimwengu kama anamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku hizi kuna mambo mengi, sasa kumsikia mtu anakuambia nimekuota wewe katika hadhara sijui pala gani, lakini naona kama moja katika misikiti mitatu mitukufu hakupeleka huko. Wengine sijui anatafuta kitu gani kwako. Nimekuota kwa kuna hadhara mbingu ya nne, hadhara mbingu ya nne umeitawalia wewe hadhara hiyo. Maulidi alikuwa akisoma hapo ya Barazanji, soma mlango wa kwanza, mlango wa pili, ukanipa mimi nisome mlango wa kadhaa, halafu dua ukaisoma wewe mwenyewe. Shetani tu basi. Basi ntilie fata, ntilie dua na wewe kama ndio ushahadaika, nimeonekana mbingu ya nne mimi, alafu hadhara imeitawalia mimi. Ah, basi pamoja. Sasa wanadanganyana watu kama hivi, sema uongo bwana, hatari kweli kweli. Sasa lakini haya mambo ndio yapo ndani ya usiku huo wanazungumza mashekhe hapa. Faman iksha'arra jilduhu wa raqa qalbuhu wa dama'at ainahu faman athari musafati, na katika athari ya kupeana ajue kapea huu mkono umempata visawa sawa siku na Sayyidina Jibril alayhi salam, yule ambaye alikuwa akahuisha ule usiku uko macho, alolala utakuwa mkono vipi umelala? Ndio lala tu mwenyewe mpaka uamke. Wewe utakuwa unaye majombo amekuzunguka hapo, yule alikuwa kusikioni, alikuwa ndani ya pua, alikuwa kalia kichogoni huku, wote mashetani hao tumewasoma na kitabu hichi darasani. Starehe siku ile atakwenda mpulizia tu starehe, lala tu. Haya, wanatamka tanzana malaika min kulli amrin, kutokana na kila amri, ai li ajli kulli amrin, kwa ajili ya kila amri, kudir iliyokwisha kadiriwa, fi tilka sana, katika mwaka huo. Salamun hiya laisa hiya illa salamatu, hapakuwa ndani usiku huo isipokuwa ni hiyo salama, amani, salama. Naam. Illa salama la yuqdaru fiha shar, la hapawezekani kufanywa shari usiku huo, wa balaa, na kuletwa balaa, au la yastatiu shaitan, au hawezi shaitani ndani usiku huo, an ya'mala fiha su'an, kufanya ndani usiku huo ubaya, au ma hiya, au hakuwa usiku huo illa salam, ila ni salamu, likathrati taslimi almalaikati fiha, kwa sababu ya wingi wa malaika kutoa salamu. Malaika sema salam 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 ndani usiku huo ulikuwa bora. Kutoa salamu fi ala ahli almasajid, kuambia wale watu wako misikitini wanaohuisha wale wanaosali sala za usiku na tarawehe. Wal mujahid salamun hiya min kulli khatar, amani hiyo kuaminika kutokana na kila jambo la hatari, hatta matla'i alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ghayat tabyin intihai ta'mim salamat wa salam au salam, hii ni kubainisha mkomo wa kuenea kwa ile salama au ile salam, kula lailatin, kila usiku, qadra ila wakti kudira ila ambapo umekadiriwa asalamu hiyo ila wakti tuluihi, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Wal matla' bil fathi masdari ala alqiyas au bil kasri masdari aidan kal marja au ismu zamani. Naam, waqad qudiya fi sabi. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, tumeshusha hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku uliobarikiwa. Naona kuna usiku umebarikiwa, baraka zipo, usiku umebarikiwa. Sio kila usiku tu, usiku huu umebarikiwa kwa sababu kuteremshwa hii Qur'ani. Kwa hivyo usiku umekuwa una cheo, unajigamba. Hivi vitu vyote vimeumbwa mchana na usiku, usiku ule unajigamba katika misiku yote, mimi ni bora niloteremshwa Qur'ani ndani ya wakati wangu. Kama siku ya Arafa inajigamba, mimi ndio siku ambayo ndio leo bora leo. Mungu anawachia huru waja wake hao wote waliokuwa kwenye nini, Kama ndio ile la Arafa, na wote waliokaa duniani wakaomba dua, Mungu anajibu. Kila kitu kimeumba, sio? Soma Risala Jamia tutaambiwa wa khalaqa al-khalqa, viumbe wa amalahum qadara wa qadara wa amalahum wa la tazidu, alafu khalaqa samawati wal arda wa khalaqa al-mauta wal hayata. Mwenyezi Mungu kaumba vitu vingi, khalaqa samawati wal arda wa khalaqa al-hayata wal mauta, ameumba mauti, ameumba hai, wasiha na uzima, wasukma na ugonjwa, wa jamii alkauni, ameumba na ulimwengu wote, wa mafina vilimo ndani ya ulimwengu na viliomo ndani. Basi kaumba vitu vingi tu, michana, usiku, majabali, utakiwa kitu kile unataka kila kitu tena utajue. Mwenyezi Mungu hata wa khalaqa kulla shay'in, ha ndani ya Qur'ani, wa khalaqa kulla shay'in. Naam, inna anzalnahu, basi ay alkitabu almubin, Qur'ani hiyo, fi lailati mubarakatin, ndani usiku uliobarikiwa, ay hiya lailatul qadri, ndio huo usiku wenye cheo. Inna kunna mundhirin, hakika yetu sisi tumekuwa ni wenye kukhofisha, yani muhadhirin, wenye kuhadhirisha, kwa tahadhari, biinzali kitabi, kwa kushushwa hichi kitabu. Fiha faidatul inzali fiha, ndani usiku, ay fi tilka laila yufraqu yufassalu wa yuthbatu, kupambanuliwa na kuthibitishwa, kullu amrin hakim, kila jambo ambalo lilohakamishwa na Mwenyezi Mungu kuwekwa na pahala pake na kuwa la yubaddalu, halibadilishwi, min alarzaki, kutokana na riziki, wal ajali, na muda kufa mtu, wa jamii umuri, na mambo yao yote, ila sana mpaka mwaka ujao. Kila mwaka basi ukifika siku ufanye ndio ile nisfu Shabani ile, sema hakuna kitu kile, ndio usiku ule. Tayib, amran, kuna amri hakim, amran min indina, hiyo ni amri, hali ni amri kutoka kwetu sisi. Ai ani nakusudia bihi, kwa hiyo amri, amran hasilan min indina, jambo lenye kupatikana kutoka kwetu. Inna kunna mursilin, hakika yetu sisi tumekuwa ni wenye kutuma wajumbe, ila nasi, kuendea watu, rusulan, mitume, tatlu alaihim, wanafuatia, kitoka huyu anakuja huyu, tatlu alaihim, hapana, tatlu alaihim ayatina, wanawasomea juu yao aya zetu. Ay anzalnahu lianna adatana al-irsal, kwa sababu ada yetu sisi, desturi yetu ni kutuma wajumbe. Rahmatan min rabbika, hali kwa ni rehema kutoka kwa Bwana wako. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa samiul alim, yeye ndio msikivu, al-alim, ndio mjuzi. Liaqwalin lilaqwali wal af'ali, kutokana na maneno na vitendo, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anasikia na anatambua. Warabu la budda an yakuna kadhalika, na Mola ambaye ni huyu Rabbul Alamin hapana budi awe katika hali kama hiyo, awe msikivu na anajua mambo yote, hakuna kilichofichikana kwake. Tayib, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inatoka sayyidina Abi Hurairah bwana Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man qama ala mimi nimefutika hiyo. Man qama lailatul qadri, aliyesimama ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, imanan, hali ya kuamini kwamba anaamini kwamba atalipwa, wahtisaban, na akafanya lillahi, maana ay mu'minan wa muhtasiban, amefanya hali ya kuwa mwenye kuamini na hali ya kuwa yeye mwenye kufanya hivyo kilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Ghufira lahu, husamehewa mtu huyo, ma taqaddama, iliyotangulia, min dhanbihi, katika dhambi zake. Muttafaqun alayhi. Ofa kabambe hiyo, hakuna ofa kubwa kama hiyo katika umma huu. Kwanza unasamehewa dhambi zilizopita zilizotangulia, La pili, amali utakayoifanya wakati huo, kama mmefanya mtu afanya amali inayolingana na miezi 1000, ana anaishi miezi 1000 sasa miaka 83 na ushwei, nataraji kufika huko mtu miaka 80. Kila mtu anaotea, lakini je, utafika? Kila mtu anaotea, tena anaotea mtu afike, alafu anajua ndio itakuwa vile vile, maki kama na nguvu zake, anaona, anasikia, na nguvu zake. Ndio akili zetu, nafsi zetu zinatupelekea hivyo. Tayeb. Qala al-musannif, amesema Imam an-Nawawi rahimahullah, qad yuqalu hadha alhadithu, sehemu hadithi hii ma hadithi man qama ramadhana, pamoja na hadithi ile man qama ramadhana ila akhiri, mpaka mwisho. Yughni ahaduhuma anil akhar, kila mmoja inamtosheleza, inajitosheleza moja na nyingine kama moja. Jawabu yake an yuqala qiyamu ramadhan min ghairi muwafaqati lailatul qadri, kusimama Ramadhani lakini pasina ya kuafikiana lailatul qadri, wa maarifatuha, na kuijua lailatul qadri, sababu li ghufrani dhunub, pia ni sababu ya kughufuriwa mtu dhambi zake. Kule kuafikiwa mtu akasimama Ramadhani tu lakini akahajafikiana na Lailatul Qadri wala hajaijua Lailatul Qadri, pia ni sababu ya mtu kughufuriwa dhambi zake, eh? Kisha wa qiyamu Lailatul Qadri, na kusimama ndani ya usiku huu wenye cheo, usiku wa cheo, liman wafaqaha, kwa mtu amewafikiana nao, wa arafa, na kajua huu ni usiku wa Lailatul Qadri, sababu lilghufrani, pia ni sababu ya kusamehewa mtu dhambi zake. Wa in lam yakum ghairaha, hata kama hajasimama usiku isipokuwa akasimama ndani usiku huo tu atasamehewa. Isitokee sharti kwamba lazima wewe umesimama na siku iliyopita na hiyo itakayokuja mbele. Hata kama kusimama usiku wote na Ramadhani, alikuja akasimama siku hiyo akafikiana nao na akajua leo Lailatul Qadri, pia atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Sio kama mwaka uliopita, dhambi zilizotangulia toka alipoanza kubalehe kuandikwa kalamu makosa yake, eh? Mungu atamsamehe. Sasa hapo kuna khilafu. Je, dhambi hizi basi mpaka makabair, madhambi makubwa? Wengine wanasema mpaka kabair kwa sababu hadithi haijafafanua. Wengine wanasema hapana, haya madogo. Wengine wanasema hapana, haki za watu hazimo humu. Tushasoma mara nyingi hadithi kama hivi, eh? Haya. Muttafaq intaha, muttafaqun alayhi, hadithi bikuna Bukhari na Muslim. Warawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Hibban, kulluhum min hadith Abi Huraira rahimahumullah. Rawahu an-Nasai أيضا من حديث عائشة كذا في الجامع الكبير رحمهم الله. Hadithi hiyo kuonesha fadhila za Lailatul Qadri. Anasema faida ya hadithi kwanza, qala Al-Qurtubi al-ustadh rahimahullahu ta'ala. Al-ustadh, jina la ustadhi jina kubwa, mtu ana elimu nyingi kwa kweli. Jina la ustadh, al-ustadh. Sasa hivi kila mtu ustadh, bali watu wanashana shekhe, shekhe, eh? Basi Al-Qurtubi mfasiri wa Qur'ani anaitwa al-ustadh, jina kubwa hili. Tuambie yule shekhe wetu yule Abu Ubaida yule Mlebanon, anasema ustadhi jina kubwa, mtu mwenye elimu nyingi kweli kweli. Sasa hivi watu wanaitana tu ustadhi, ustadhi. Wa min fadlillahi ta'ala, anasema huyu basi al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, wa min fadlillahi ta'ala ala hadhihi al-umma, na katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu, an ataha qiratayn min salati al-asri ila ghurubi shams, ni kutoa qirati mbili kuwapa umma huu katika kutoka swala la asiri mpaka kuchoka jua, la asiri tu mpaka magharibi, katoa qirataini. Akasema wa ata alyahuda, Mwenyezi Mungu hapa Mayahudi wa Nasara na Nasara jamian qiratain, wote wamepewa hawa jumla wamepewa qirati mbili tu, min awali nahari ila salati al-asr, toka mwanzo mchana, yani kutoka alfajiri hiyo mfahamu mpaka salati al-asr. Wa atahum ay lilmuslimin, katoa kwa Waislamu lailatul qadri, lailatul qadri fajamaa lahum aman bi alf shahr, akawahesabia wao waumini mwaka mmoja sasa kama miezi 1000. Ndio Lailatul Qadri, siku moja tu, lakini kama mwaka mmoja, lakini sasa na miezi 1000. Zama wanazuoni akili zao Mwenyezi Mungu awafahamu. Fama fatahum min taqasuri al-amari, Kile kilichowafutu wao kutokana na kufupilizika kwa umri wao, umri kwa si mkubwa, umri wetu sisi mfupi. Hawa jamaa nyuma kwa wameishi miaka mingi, na humu ndani umma huu wako maswahaba aliishi miaka 100 na kitu, kama Imamu nani Anas bin Malik, kaomba dua na Mtume sallam, kaishi miaka 100 na kitu, kapata watoto 100, mitende yake kainazaa mara mbili kwa mwaka. Mfahamu Anas bin Malik radhiallahu anhu, mitende yake kainazaa mara mbili kwa mwaka, mitende zaa mara moja tu, yake mara mbili. Hapajatiwa mambo ya kisasa kupandishia, sijui kuitwa kitu gani, sijui
Mbolea.
tajua mwenyewe tena mbolea kwa vitu wanasema wenyewe. Haya, alati umri ambayo kanat liman qablahum, umri ambao ulikuwa kabla ya wao, adrakuhum fiha, adrakuhum walioadiriki fiha, fakhaffa anhum shaghabu dunya waadraku adhimi thawab, ikakhafifishwa kwao shaghabu dunya, sijui nini, waadraku wakapata adhima thawabi, thawabu nyingi fil akhir akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kama hivyo al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, na sisi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, neema kubwa hizi. Fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fihi adhimu fadli lailatul qadri, hadithi inaonyesha fadhila na ubora wa lailatul qadri, walhathu ala qiyamiha, pia inahimiza mtu asimame ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Utajuaje? Na maana uchunge kila usiku ufanye mambo hayo. Toka kuingia Ramadhani wewe, toka usiku wa mwanzo wa Ramadhani wewe uswali japo hizi raka mbili mbili. Kama unataka kuswali tarawehe umechoshwa, una kazi ngumu, una watu wa kazi ngumu, wengine wanakwenda baharini kuvua, wengine wakulima, wengine wanakwenda wachukuzi, hawawezi kusimama kuswali tarawehe, hawawezi, wanaemewa. Lakini wengine wanajikalifisha, wanafanya mambo hayo. Basi alau usali raka mbili, utaingia hiyo man qama imanu ihtisaban. Fahamu eh? Walhathu ala qiyamiha wa anna man wufiqa biqiyamiha, na kwamba yule aliwafikiwa katika kusimama ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, fa inna Allah ta'ala yaghfiru lahu ma qaddama min dhanbihi min dhunubi min adh-dhunubi ma qaddama min adh-dhunubi, Mwenyezi Mungu anamsamehe yale aliyotanguliza kutokana na dhambi. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa an Ibn Umar, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi yeye na babake, anna rijalan min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna watu miongoni mwa masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, uru lailatul qadri fil manami fi sab'i al-awakhiri, wameonyeshwa katika ndoto ndani ya usingizi Lailatul Qadri. Uru Lailatul Qadri, wameonyeshwa Lailatul Qadri fil manami, katika usingizi, fi sab'i al-awakhiri, katika saba ya mwisho, fi sab'i al-awakhiri, katika saba ya mwisho. Nafahamu? Hii sabi al-awakhir hii. Yani katika ile saba ya kumi la mwisho lile, maanake saba ya kumi la mwisho lile, saba 20. Naam, nasema ay akhir sabi min ash-shahri, siku ya mwisho ya saba katika mwezi. Wakila almurad biha allati awwaluha lailatu thani wal 20. Wengine wanasema makusudi yake kwamba mwanzo wake wa Lailatul Qadr inaanza kule Lailatu thani wal 20, usiku wa 22, wa akhiruha, na mwisho wake Lailatu thamini wal 20, usiku wa mwezi 28. Ni hapo hapo inatembea manake katika misiku hiyo. Qala Ad-Damamini fi al-Masabih, Alawakhiru jamu akhira bikasri lkhai akhira la jamu akhira liannaha la dalalata laha ala almaqsud wa huwa akhiru fi lwujud wa innama taqtadi almughayara kaqawlika marartu bimra'atin hasanatan wa ukhra, bimra'atin hasanatin wa ukhra, ay mughayaratan laha. Wasiwa hadha tarkibu sawa kana almaruru bihadhihi almughayara sabiqan au lahiqan. Wa hakadha aksu al-ashr al-awwal li'annahu jamu awwal wa la yasihu awail li'annahu jamu awwal alladhi huwa lilmudhakkar wa wahid al-ashr lailatu wa hiya muannath wa la tutlaqu lilmudhakkar. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, ara ruyakum, ara ruyakum, maana naona, absuru majazan, naiona mimi ndoto yenu, mimi naiona ndoto yenu, naiona ndoto yenu vipi? Kad tawatuat fi sabi al-awakhir, imewafikiana. Kad tawatuat maana imewafikiana, ay tawafaqat, imewafikiana waznan kiwezani, wa maana kuwafikiana hiyo tawafaqat na tawatuat waznan, tawatuat waznan wake ni tawatuat na maana bis maana moja, maana tawatuat na tawatuat na tawafaqat maana moja, maana kuwafikiana. Wa aslu an yatu ar-rajulu birijlihi, kukanyaga mtu kwa mguu wake, makana rijli sahibi, paana pa mguu alipokanyaga mwenziwe. Tayib, naona imewafikiana vipi? Sabil awakhiri, katika saba ya mwisho, saba ya mwisho na saba ya kwanza na ya pili na ya tatu, hii ya mwisho. Kusudia saba hizi bado hazijakaa vizuri kichwani. Awakhir, faman kana mutahariya, haya, faman kana mutahariyaha falyataharraha fi sabi alawakhiri, yule ambaye mwenye kujipotelea, mwenye kujishughulisha na kuitafuta na kuisaka ile Lailatul Qadr, basi ajishughulishe katika saba ya mwisho hii. Na Mtume hadithi yake inasema sallam, iltamisuha fil ashri al-awakhiri, izengeeni itafuteni hii Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Nafahamu? Ndio maana naye akapiga kambi ile kumi ya mwisho, yeye aka kuingia ile akaitikafu msikitini sallallahu alaihi wasallam. Anasema fa in dhaufa ahadukum, akiwa dhaifu mmoja wenu, au ajaza, au ameshindwa ameelemewa, fala yaghlibanna ala sabi albawaqi, basi asijakashindwa na hizi saba ya mwisho hii, kumi la mwisho, apige mbizi, asake, afanye ibada kweli kweli. Kumi la mwisho ndio ambao unatarajiwa kuwemo usiku wa Lailatul Qadri. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim, kwa Bukhari na Muslim hadithi. Asema fihi, ndani hadithi hii faida yake, karamatun dhahiratun liman uriya min ashabati radhiyallahu anhum Lailatul Qadri fi manam. Hii ni makarama yaliyokuwa dhahiri kabisa kwa wale ambao walioonyeshwa katika masahaba ridwanullah alaihim, kuonyeshwa usiku wa Lailatul Qadri ndani ya usingizi. Kheri hiyo kubwa pia kuonyeshwa ndani ya usingizi. Wao kilala kisa kama alala usiku mzima, alala kidogo, alafu anainuka afanye ibada. Sio sisi mtu kulala kapinduka tena ya home. Naam. Wa fina, ndani hadithi hii faida yake alhirsu ala tahari hadhihi lailatu mubaraka, ni kufanya pupa mtu jua kujipotolea, kufanya kushughulisha na usiku huu uliobarikiwa. Liyanala almar'u, ili apate mtu adhima fadliha, ukubwa fadhila usiku huo, wa ajriha, na ukubwa malipo ya usiku huo. Wa fina, ndani hadithi hii annaha fi sab'i alawakhir, kwamba Lailatul Qadri ipo ndani ya saba hizi za kumi la mwisho, au al-ashri al-awakhir, au kumi la mwisho ni Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Tufikia hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.